Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya Uweponi TV. Leo tutakuwa na somo linasema vita vyako ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie kwenye vita wewe peke yako, maana yupo Mungu wa miungu ambaye kusudi la wewe kuwepo analijua yeye, na ni lazima akulinde na akuhudumie mwanzo hadi mwisho, ili mradi mipango yake na makusudi yake juu yako yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe vita unavyopigana si vyako na wala haikupasi kupigana. Mwachie Mungu akupiganie, maana hata ukipigana wewe mwenyewe si rahisi sana kuvishinda, lakini ukiwa na Bwana wa majeshi ni lazima hiyo vita utaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vita yako ni magonjwa, vita yako ni watu wanaokuzunguka, lakini vita ulio nayo mwachie Mungu, naye atakupigania na atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Acha kwenda peke yako katika vita, utakufa, utashindwa, utavunjika moyo. Lakini neno la Mungu ni pumzi iliyo hai, na ukilifuata ni lazima usonge mbele kwa ujasiri na kwa amani ndani ya moyo wako. Kwa hiyo neno hilo la leo likubariki sana katika jina la Yesu. Amen.